Na sasa hivi mashabiki wa Simba kwa za ndani nazokupa wameazimia kwamba hawako tayari kwenda kwenye hiyo mechi. Kipi kinapelekea? Kwamba wanaona wanaonewa. Kila jambo ambalo linatokea linawafeva Yanga. Yaani Yanga kwenye nchi
Kuanzia ndege, kuanzia mambo ya ndege msimu
kuanzia masuala ya ndege, Yanga wamepelekwa, wameenda huko bwana kimataifa, na Yanga wakapewa ndege tena mikoani.
Lakini Yanga wao wamekomaa msimamo. Issue ni msimamo.
Ndege kwenda kimataifa is a big deal. Watu wa Simba wamechukia nini? Walipewa ndege hapa pa mkoani.
wazuri nayo Dar es Salaam.
Wazuri nao, yani watoke, wametoka huko wakaomba tena ndege kwa sababu ratiba imebana wakapewa. Alafu pia kila jambo ambalo linatokea mara nyingi maamuzi mengi huwa yanawafavor Yanga.
Yanga.
Kwa sababu kanuni haielezei kwamba kwa nini basi dabi ya tarehe 15 basi iliahirishwa. Yani hata basi hatuoni kipengele chochote cha dabi bwana imeahirishwa kwa sababu 1 2 3 4 5. Muona Bi Zubeda Sakur, wangemuona bwana Christus Magori au wangemuona hata Mohamed Dewji kama angekuwepo. Sababu vile vikao alipaswa kuwa mtu kama Mo,
Ndio.
Zubeda, GSM, Andrew Mtine. Yes, wanaongea na mama. Sasa watu wamemuona dalali pale, nasikia kuna mvutano. Wajumbe wanahoji, wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba. Iweje Simba iwakilishwe na Mangungu na Hassan Dalali kina Hassan Hassano, wakati kina Zubeda hawajaenda ambaye ni CEO, Magori na watu wengine wenye nguvu hawajaenda, lakini Yanga ukiangalia wameenda watu wenye nguvu. Kwa hiyo kuna mvutano. Mpaka sasa hivi Simba hawajaposti kwamba kuna dabi. Na wao ndio waliokuwa wameanza, maskini ya Mungu, kuanza kuposti tarehe ya dabi.
Kwamba tarehe 15.
Na wamefuta sijui zile picha sizioni mimi Insta.
Kwa mantikio mpaka hivi sasa Simba hawajaposti.
Wewe unaziona? Ngoja nakuuliza swali, wewe unaona zile zilizopita zile unaziona?
Mimi sijaona. Sijaona.
Kama vile wamefuta. Simba wamekasirika.
Na mimi hoja Simba
Hawafurahii dabi. Hawafurahii. Yaani Simba wamepata
kwa Simba wanaweza wakaingia kwenye dabi ya 25 kinyonge.
sio kinyonge, yani mashabiki, kwa kauli ya mashabiki ambazo ninazo tayari nimeanza kuona wanazipost wengine kwenye magrupu. Mimi kwenye magrupu ya Yanga, mimi naingia kwenye magrupu ya Yanga, naingia kwenye magrupu ya Simba, naona vitu vingi na hawezi wakaniremove kwa sababu hawanijui.
Sasa hilo ndio friji bovu linaanza kufanya kazi.
Na namba niliyoweka kule sio namba yangu. Namba ya nje. Namba ya Dubai.
Ndi
Sasa hawanijui eh?
Poza poza.
Hebu ngoja nipause kidogo bwana.
Poza rejeta ndugu yangu. Poza rejeta.
Jua
Ndo maana au ndo maana ulichukua Nokia torch ukajua ya kupapasa.
leo siko sawa. Nimeweka namba. Kwa hiyo mimi nachungulia.
Kwa nini hauko sawa friji bovu?
Kwa sababu watu wameshindwa kutetea mpira. Mpira unatetewa na nchi. Mpira unatetewa na nchi.
Lakini na wewe tumuone ulikuwa mmoja wapo mwanaharakati wa kutetea hichi ambacho kilichoendelea.
Nimetetea sana, lakini watu wenye mpira wao wameshindwa. Mimi nashangaa
Kwa mantiki
TFF pia hawakupaswa kuwepo pale mpaka leo, unajua eh? Yaani TFF katika vitu ambavyo katika watu ambao naona wameonewa ni Mguto.
sasa hiyo sasa itakuwa fagio friji bovu.
Maskini ya Mungu.
Analia sana Mguto.
Mguto ameonewa babangu. Kwa sababu Mguto ni mtu wa hekima na busara. Mguto ni mpole. Alafu Mguto waga anasikiliza tu. Jamani Yanga mnasemaje? Ah, basi sawa, busara itatumika. Simba mnasemaje? Busara
Busara itatumika.
Ila
itatumika. Basi mambo yanakaa sawa. Eh?
kwake busara usio kufanya kazi.
Busara zimefanya kazi kwa sababu Yanga alikuwa alimwe misimu miwili tu nyuma huko.
Ndio.
Yanga walikimbiza gari lao nduki, wakawa hawataki kucheza. Na Simba tayari ile mechi ilikuwa Simba wanaweza kadai pointi 3 na wapewe, kwa sababu walikuwepo officials wote ile.
Ndio.
Alikuwepo match commissioner, GS, general coordinator alikuwepo pale GC, lakini pia walikuwepo pale watu waamuzi wote. Yaani Simba pale ilikuwa ni kitendo cha kupigwa tu kipenga piu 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 piu, pointi 3.
Sawa, mimi
Sasa busara ilitumika kuanzia kule. Sasa leo mzee wa watu anaomba jamani tukae mezani tutumie busara, watu wamekataa kuelewa. Lakini maskini ya Mungu Mguto mimi naona wamemuonea kwa sababu pale ambako bodi ya ligi inashindwa kufanya maamuzi, baba wa mpira anapaswa kuingilia ambaye ni TFF.
maamuzi.
Tuulizane maswali. Wallace Karia ambaye ndio rais wa mpira, yeye amechukua precautions zipi? Yeye amechukua hatua zipi?
Na hajaongea chochote.
Amechukua hatua zipi mara baada ya kuona dabi imebemendwa? Kwa maana dabi ya tarehe 8 hakuna, dabi ya tarehe 15 hakuna. Wewe kama rais wa TFF, rais wa shirikisho la mpira, wewe ndio una dhamana kubwa la kusekiwa huu mpira wetu. Wewe umefanya kitu gani hadi mpira ukaamuliwe na mama?
Kwa
Wewe kama rais wa TFF umefanya kitu gani? Kwa sababu baba wa mpira ni rais wa TFF ambaye yeye ndo alipaswa kuwaita Mguto.
dabi imepemendwa.
Bwana Mguto njoo hapa, Kasongo njoo hapa, tujadiliane. Hapa na hapa, hapa na hapa, hapa na hapa, hapa na hapa, fanyeni hiki. Mapema ujue.
Ndio.
Achana miezi mitatu yote iliyopita, kwa sababu dabi ilibidi tu ipangwe tarehe mapema au ile ya tarehe 8, watu waje tu na vitu vilivyonyooka. Bana kuna 1 2 3 ilisababisha. Okay. Hapa kuna nini? Hapa kuna nini? Yaani wanaulizana wao, inatakiwa. Mbona kuna moshi mweusi? Hapa kuna shida gani? Rais wa TFF.
Akiona mambo yamekuwa magumu, ndio serikali sasa inabidi iamue, sababu Simba na Yanga ndio serikali.
Sawa sawa.
Yaani Simba na Yanga ndio nchi. Sasa kama rais wa TFF amefanya kitu gani kuhakikisha huu mpira unanusuriwa?
Mzee Mguto anakupigia ni?
Inawezekana ameshindwa kutatua na kusaidia kile ambacho kimetokea. Bwana nani? Wallace Karia. Mpira ukaenda kuamuliwa na mama. Kwa hiyo kwangu mimi na yeye pia anapaswa kujitathmini katika ile ambalo limefanyika, na sijawahi kuona kwenye nchi yoyote ile dabi, mchezo wa dabi ukaahirishwa mara mbili. Ya tarehe 8
Kuna kauli sema kwamba dabi imebemendwa.
yani dabi ya tarehe 8 sababu watu walitoa Simba amezuiliwa na mabao sana nini na nini na nini, ameshindwa kutim
Unaona Simba ikigomea mchezo unaofuata?
Hawawezi kugomea kwa sababu picha ile dalali alipiga picha na mama tayari.
Kwa nini? Kwa mzee dalali kafanya udalali.
Sasa dalali yuko pale, ndugu yangu pale kuna Mangungu.
Kwa maana dalali kawadalalia Simba
Yani ile picha leo nikwambie kitu kimoja, labda mnaweza mkanielewa. Friji likiwa linaongea mwe mnatulia. Yaani ile picha angeonekana labda Mtine, akaonekana Arib Said Mohamed na Arafat Haji peke yao. Simba angekuwa na guts ya kuhoji chochote. Ile picha inaonekana Mangungu amekula suti kabisa ile.
na dalali.
Dalali yule pale. Haya, yule kule Hassan Hassano, sijui yule kule Mheshimiwa Rashid Shangazi. Oya, dabi ipo kwa sababu sasa wao sasa ndio wao wanabidi washikane mashati kule. Oya, nyie mlienda wote. Nani aliwatuma?
Kwa hiyo mimi David bwana tumalize. Kwa mantiki hiyo, Yanga wamewagaragaza vibaya bodi ya ligi na TFF.
Sio Yanga. Yanga walishikilia msimamo wao kwamba sisi hatuchezi, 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 na bodi ya ligi kweli wakakomaa, wakawa hawataki kutoka pale, sio? Sauti ya juu ndio iliyonusuru huo mpira. Hata Yanga wao walichokifanya ni kupush madudu yaliyokuwa yanafanyika. Kwa madudu Yanga wamepush. Mimi nawapongeza Yanga kuona sana.
Wamekomboa mpira.
Watu mpaka wakaenda mbali wakasema huu baya ubwela ungekuwa Yanga na ungekuwa umeeleweka.
Yanga Simba huwezi ukawa ubaya ubora afu mnakuwa baridi kiasi hicho. Simba ni baridi. Katika hili sakata Simba amekuwa baridi sana.
Simba ni baridi.
Sana kwa sababu Simba alikuwa anasema ndio.
Una akili, Simba ni baridi.
Simba alikuwa ni wale wabunge wanaokaa bungeni pale. Kila kitu ndio, kila kitu ndio, kila tarehe 15 mnacheza ndio. Mtafanya mazoezi ndio. Sijui nini na nini ndio. Sasa wenzao wameona sisi hatuchezi. Wakaongeza ng'o. Waliongeza ng'o ikawa balaa, wakaita press. Kwanza wameitwa, wameenda Mafao House pale bodi ya ligi, viongozi wameenda wote pale. Alafu huku nje eti mashabiki nao wameenda. Sasa mashabiki hawajaitwa lakini wameenda. Sasa ndio ubaya ubwela ambao Simba ndio wanapaswa kufanya. Mashabiki wa Yanga wameenda, kina Godi Yanga, kina Mwalimu Yanga wanapiga ngoma huko chini.
Wanaenda kufanya nini?
Watu wako gorofani kule juu wanachakata. Bana kwa nini dabi haijachezwa? Yanga wamepeleka matakwa yao manne, matakwa manne. Huko chini ukiangalia, Bwana Mguto akiangalia chini huko watu wako hatuchezi.
Ya kibabe.
Hatuchezi. Hatuchezi. Alafu akiangalia huku kuna watu wengine wanapiga tu doria. Yaani wanazunguka tu. Wanazunguka ile jengo. Wanazunguka ile. Sasa kule juu mzee Mguto anashtuka. Sasa tutafanyaje hapa? Yaani wanabidi tu wawe wapole. Kikao kinamalizika, Yanga amewashika pabaya. Brother, ukishikwa pabaya panauma, nikushike pabaya.
Ah, hapana.
Yaani ukishikwa pabaya ni noma. Kwa hiyo pale wamemaliza kile kikao, bodi ya ligi wameshakamatwa pabaya, Ally Kamwe akabaki ndani. Viongozi wote wakatoka, Ally Kamwe akabaki mwenyewe ndani. Tunajiuliza huyu jamaa mbona hatoki? Kumbe alikuwa na type. Yaani Ally Kamwe anatoka ameshapost kwenye mtandao wake, kwenye mitandao ya Yanga kwamba tumepeleka matakwa yetu manne. Yaani wameenda na shari. Hawajaenda kusikiliza hoja zozote za bodi ya ligi, wameenda na shari. Wamefika wamepeleka matakwa yao manne na wakaenda kusema hiki ndicho ambacho tumeenda kukifanya kwa kuendelea kuhakikisha tunasimamia misimamo yetu. Ali ndo anatoka nje na huko mtandaoni kushachafuka. Ule ndo ubaya ambao Yanga wameufanya.
Ubaya ubwela.
Kwa hiyo mwisho wa siku mashabiki na wanachama klabu ya Yanga wamewapushi viongozi wao kusimamia kucha, kusimamia msimamo wao mpaka dakika ya mwisho. Simba wakaanza kuingiwa na mchecheto. Simba wakaanza kuingia kwenye mtego mbaya sana. Wakaja na taarifa kwa umma. Kwanza taarifa yao ya kwanza ile toka mapema ile wakasema hiki ambacho kinaendelea, klabu moja haiwezi ikaamuru si bodi ya ligi wajiuzulu na mambo kama hayo. Wakaja wakatoa ile nyingine ya pili, hatutakuwa tayari kwa taarifa yoyote ambayo itatoka itakuwa batili ya kuahirisha mchezo, itakuwa ni batili. Sisi kama Simba Sports Club hatutashiriki huo mchezo utakayopangwa zaidi ya mechi hiyo ya tarehe 15. Simba wakasimamia kwenye msimamo wao. Jana Simba wakaenda kuomba serikalini, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, wakaenda kuomba ruhusa ya kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye mazoezi yao. Serikali ikawaruhusu kutumia ule uwanja Kwa mkurugenzi wa maendeleo ya michezo Mheshimiwa nani anaitwa Tamba. Bwana Tamba akawaruhusu, haya ndio mkatumie. Lakini kuna takwa pale ukiangalia kwenye para namba 4 Simba akawekewa msisitizo kwamba hakikisheni mnatimiza yale yanayohusu bodi ya ligi, kwa maana pre-match meeting na press conference na mambo kama hayo. Para ya 4 ikawakamata tena uchawi nani? Simba. Simba akamatwa pabaya pale. Akiangalia bodi ya ligi hawajatangaza pre-match meeting, hawajatangaza kuna press conference na vitu kama hivyo. Haya, sasa watu wakawa wanasubiria, wakati huo Simba alishajua kwamba kuna jambo linakuja, alishadokezwa bana, hii mechi inasogezwa mbele kwa sababu 1 2 3 4 5, maana Simba wakakabia juu na ni wazuri wakitokea pembeni, wakasema sisi hatutahusika na huu mchezo. Baadaye wanamuona bwana Hassano, wanamuona Hassan Dalali na mama, wakiangalia wanamuona bwana Murtaza, wakiangalia wanamuona shangazi, basi imekwisha.
Shughuli kama imeishia hapo.
Sasa kilichotokea ni Simba sasa wao wana mgogoro wao ndani kwa ndani.
Kwa ndani Simba panafukuta.
Kwamba wewe nani alikwambia uende bwana? Wewe Hassano, wewe Hassan Dalali, wewe nani alikwambia uende pale?